Kumekuwa na mwitikio wa wanawake wengi kuja kwenye event zako, na unafikiri ni utofauti upi ulioweka?
Si haba mwitikio, kila mwaka kunakuwa kuna mabadiliko kusema ukweli, sio kama vile tulivyoanza. Kumekuwa kukiwa na mabadiliko kadri ya miaka inavyokwenda, na kikubwa zaidi ni ile tu kuhamasishana wanawake kukutana kwenye vitu kama hivi kwa ajili ya kujifunza. Huwa tunajifunza, tunabadilishana mawazo, ideas mbalimbali, na pia mara nyingi zaidi tunatumia waliobobea kwenye nyanja mbalimbali, wanasaikolojia, watu wa masuala ya afya, masuala ya malezi, biashara na masuala ya fedha pia.
Okay, leo hapa kwenye event yetu ya leo, mtu ambaye atakayetupa afya ya akili ni nani?
Leo tuna mwanasaikolojia Elibariki Mkumbo. Na pia tuna mwanamama Donesia, yeye ni mwanasheria, atatugusia kwenye masuala ya sheria. Wanawake kidogo, sio wanawake tu, Watanzania wengi kuna vitu hatuvifahamu. Kuna masuala ambayo yako kisheria hatuyafahamu. Hii inapelekea pia wanawake kuto kuzijua haki zetu kwa kuwa hatuzijui sheria zinasemaje. Kwa hiyo atatusaidia kwenye upande wa sheria. Kuna usemi usemao, ukimwelimisha mwanamke basi umeielimisha jamii nzima. Lakini pia wapo wanazuoni walipata kusema ukitaka kuijenga jamii basi anza na wanawake. Kwa kuwa mwanamke ni jeshi kubwa lisilotetereka katika nyanja zote, yeye ni mama, mwalimu, muuguzi, daktari, mlezi, mke na zaidi ni mpambanaji asiyechoka. Kwa mantiki hiyo, unaona kabisa kwamba mwanamke ni nguzo muhimu sana katika jamii yoyote ile ambayo inahitaji kupiga hatua chanya za kwenda mbele kiuchumi, kijamii. Lazima wasimame na wanawake, maana ni mwanamke ni mlezi, mama, mke, hivyo huwezi kumkwepa hapo. Lengo kuu la kuwakutanisha wanawake kwa pamoja kutambuana na kupokea elimu mbalimbali kutoka kwa wabobevu, kuwezeshana kifikra, kiuchumi, kijamii, malezi na mahusiano. Kwa kutambua hilo, ikapelekea kuanzishwa kwa Women's Celebration. Ni platform ya kuwakutanisha wanawake, kuelimishana kwa uchanya na kujijenga zaidi maeneo ya kiuchumi na kijamii, ili wanawake waendelee kuwa baraka kwa jamii.
Kuna watu sasa hivi wana struggle kwenye mahusiano, lakini ni kwa sababu tu mahusiano yake ya kwanza aliyowahi kuyaona yalikuwa hovyo. Kwa mwanamke, mwanamume wa kwanza anayemjua ni baba yake, si ndio? Yaani mwanamume wa kwanza kukutana naye wewe kwenye maisha yako ni nani? Baba. Ukikutana na baba kama picha yako ya kwanza ya mwanamume ni watu wakorofi, hawana huruma, wanapiga, wanapiga, nini kinaingia kwenye ufahamu wako? Wanaume. Na ile channel ya wanaume ina block pap, na inatembea na wewe maisha yako yote. Kwa sisi wanaume, mwanamke wa kwanza mimi kuwa kumfahamu ni mama, na ndio anatengeneza msingi wa wanawake wote wanaofuata mbele yangu. Nitakachokishuhudia kwa mama, nikisema natamani kuoa, yani natamani niwe na mtu kama mama yangu. Sasa nikikutana na picha ya ajabu kwa mama, nini kinachotokea? Kuoa kwangu kunakuwa nawaza watoto, tusiwazi kitu kingine chochote. Na ukikutana na mwanamume wa namna hii kakuoa kwa sababu tu ya mtoto, shughuli unayo. Tuko pamoja? Kote kwa sisi wanaume na wanawake, kitu cha kwanza, ndoa ya kwanza ama mahusiano ya kwanza tunayoyashuhudia ni ile ndoa pale. Kwa hiyo nitakachokiona pale ndio kinachotengeneza taswira yangu na barabara yangu ya maisha yangu yote.
Kama mtu ameolewa amelazimishwa, hiyo ndoa ni batili. Lazima kuwepo tunaita free consent.
Yaani wewe mwenyewe unaridhia kuingia kwenye muungano huo wa ndoa na kwa makusudi ya maisha yako yote. Kuna watu wengine wanakuambia mimi naolewa tu kuondoa nini? Kuondoa nuksi, kuondoa gondo. Yaani hiyo ni batili, hiyo si ndoa. Kwa sababu ndoa makusudi ya kuishi maisha yote wewe na mume wako. Na nimesema ndoa ni kati ya ke na me, sio me na me au ke na ke. Sheria inasema wazi kama ndoa ni kati ya mume na mke, tena wale naturally ni mume, sio baadaye labda mwanamume amejibadilisha amekuwa mwanamke akataka kuolewa. Hapana, sheria ya ndoa ya mwaka 71 haikubali hivyo. Inasema ndoa ni lazima ya ke na nani na me. Kwa hiyo kwenye sherehe hii masuala yale ya ulesbian hayapo, masuala ya ushoga hayapo, ni kinyume cha sheria. Ndoa ni lazima ke na me. Sawa kina mama eh? Sawa eh? Utakuta watu wawili wote ni akina mama wanandoa. Jamani, hapa Tanzania hiyo sheria nini haipo, na huo utaratibu haupo. Miaka 18 mwanamume na miaka 18 mwanamke, na kama ikiwa chini miaka 16, miaka 15, sheria ile ya ndoa miaka 16 lazima mtoto wa kike apate kibali kwa wazazi, lakini kama miaka 14 lazima kibali kitoke mahakamani. Kwa akina mama, kama unataka labda kuozesha mtoto wako mdogo, lazima kuwe na kibali kutoka mahakamani.
Kwamba napata tabu, hali ya